Panaitwa nini? Mguu unaniuma. Asante. Ah, asante. Hadi. Azube. Mambo. Sema pita. Asante, chukua hii. Leta na hii. Pita sasa. Kuna vitu vingine tumesahau. Dogo. Mambo. Ehe. Hatimaye nimefika. Eh. Salamu alaikum, umefunga?
Mimi ona mdomo umekauka huo.
Subea. Nafurahi sana kufahamu. Nikwambie cha kwanza nina mambo matatu. Cha kwanza nimechoka sana. Alafu cha pili naumwa mguu sana. Alafu cha tatu huku ni mbali sana. Yaani tumetembea mpaka tumejikuta tunataka kurudi.
Pole.
Akina mama, tulieni kimya. Leo nataka niwavujishie siri zote za mke wangu. Ya kwanza, alipokuwa mjamzito alikuwa anapenda uji. Huo uji ndo anawanywesha watoto, kamnywesha na babu yao. Gutukeni, acheni umbea. Huo uji unaitwa Nifo Miracle uji. Una miujiza.
Inaitwa
Ujirambe. Uji wa Nifo Miracle, uji lishe, uji tiba, umetengenezwa kwa magome ya miti na ladha yake ni unasaidia ukuaji wa mtoto tangu akiwa tumboni, unachangamsha akili, kuimarisha mifupa na kinga ya mwili. Nifo Miracle uji, tamu ya watoto, kirutubisho kwa wajawazito na tiba kwa wazee na wenye vidonda vya tumbo. Pia Nifo Miracle wana uji wa matunda wenye vitamini zote.
Piga kelele kwa Nifo Miracle uji yake.
Sijamaliza. Nifo Miracle chai ni chai na ni chai tiba. Inachangamsha mwili na akili, inalainisha viungo vya mwili hata kwa waliopooza, inaongeza nguvu asili, inaboresha mzunguko wa damu na kutibu maradhi ya moyo, presha, kisukari na mengine usiyajua. Kwa oda za jumla na rejareja, piga simu sasa hivi 0759 665 555.
Mtazamaji wa makala yetu ya Nitetee Sauti ya Mnyonge, nimekuwa na furaha ambayo sio ya kawaida baada ya kufika nyumbani kwao Zuberi Salum ambaye anaishi Dar es Salaam Bagamoyo. Tumeendesha gari kutoka Mwanza, tumeondoka saa 7 usiku na tumeweza kufika hapa mida hii sijui saa ngapi? Saa ngapi dogo sasa? Tumefika hapa saa 10, lakini nimefurahi kumkuta na smile, yani amechangamka. Kiukweli naona Mungu anamsaidia. Basi nitakwenda kuongea naye mawili matatu atuambie maendeleo yake kwa ujumla yakoje na anawaambia nini kutokana na kile ambacho mlikifanya kwake. Niko na Zuberi. Mimi ni Dr. Flora Lauwo, nimeongozana na crew yangu nikiwa na Seba pamoja na dereva wetu kamanda mmoja anaitwa Mustafa. Aisee mshikaji. Kwanza nataka uniambie, na kopo la chai naliona hapa dada. Yanafutika. Kwanza nimefurahi sana kufika hapa kukuona, yani you are so handsome boy, yani you are charming, umechangamka. Yani sijui niseme nini. Yani natamani kukuuliza maswali mengi sana, lakini kwanza muda wangu hauniruhusu maanake safari bado ni ndefu, lakini natamani tu kidogo unielezee historia ya maisha yako kwa sababu nimekuwa nikiipata nusu nusu kwenye vipande vya simu, lakini hatimaye leo nimeweza kuondoka Mwanza na kufika hapa ambapo upo. Tuambie majina yako, historia yako mpaka hapa ulipofika na nini hasa ambacho tunatakiwa tena kufanya baada ya kile ambacho tulikifanya.
Kwa majina naitwa Zuberi Salum Subeha, au kwa jina jingine pia unaweza ukaniita Subeha nje na Zuberi, mkazi wa Bagamoyo. Ni mtoto wa mwisho katika familia yetu, na ni mtoto wa mwisho katika familia yetu. Ndo kama hivi mnavyoniona, nilipata matatizo ya spinal cord wakati nipo mazoezini huku huku Bagamoyo, chuoni kwetu kule, chuo cha sanaa, kwa sababu mimi ni mtu ambaye na sanaa nyingi, naimba, nacheza, naruka sarakasi, lakini ndio hivyo katika maandalizi ya mazoezi, basi ndo nikaweza kupata tatizo la uti wa mgongo sehemu ya shingo.
Ilikuwaje?
Ilikuwa siku ya Jumatatu tarehe 5 mwezi wa 4 usiku saa 1:01 hivi, muda wa kujiandaa kurudi nyumbani. Nishajinyoosha, nishamaliza, nikasema kwa nikarukeruke mara ya mwisho niweze kurudi nyumbani. Basi nikaruka, nilivyoruka basi nikaa nimepigiza sehemu ya shingo. Nikaa nimepigiza kwa nguvu. Sasa nilivyopigiza kwanza nikaona giza. Nilivyoona giza, mwisho wa siku nikaja kuona watu. Nilivyokuwa naona watu wale, nikaa najiuliza hivi nini? Sasa nikaa nataka kujiforce kunyanyuka. Nikaa najitahidi kunyanyuka lakini siwezi. Naona kama mwili kuanzia hapo kushuka huko chini kote umejaa maji. Kila nikijitahidi kunyanyuka lakini siwezi, lakini sikuweza kupoteza fahamu. Toka hapo nilivyoanguka. Watu wakaja pale wakaniambia vipi? Mimi kitu kimoja tu ambacho nilikuwa nalia, sababu nilikuwa naweza kuongea kidogo, kaniambia nakufa jamani, jamani nakufa. Nikamwambia msimpigie simu mtu fulani, msimpigie simu bibi yangu kwa sababu naweza mkampigia mkamuua, mpigeni mtu fulani.
Kipindi hicho mamako alikuwa ashafariki?
Wote washafariki. Umeona? Kwa sababu mama kafariki 2008, baba 2017. Umeona? Basi ikaitwa gari pale ili kupata huduma ya kwanza, nikachukuliwa nikapeleka wilayani Bagamoyo hospitali. Nilipopeleka wilayani pale, madokta wakanichukua wakanipiga sindano kwa sababu waliniambia, walisema pale yani mzunguko wa damu ulikuwa unataka kuacha na mapigo moyo yalikuwa yanataka kuacha. Kwa hiyo ikabidi waniboost kwa sindano, drip huku na huku, umeona? Mpaka kidogo ile hali ikaja kukaa sawa.
Mwisho wa siku wakaenda kunipiga x-ray usiku huo huo, kupiga x-ray haionyeshi kitu chochote. Naonekana mzima mwili mzima. Basi wakabidi waniandikia rufaa kwenda Muhimbili. Asubuhi yake Mungu alipojalia tukatoka hapo tukaenda Muhimbili. Maumivu yalikuwa ni makali mno, kutoka kwenye kitanda kimoja kwenda kwenye kitanda kingine. Na kila sehemu ya mwili ilikuwa imekuwa hafifu, yani haifanyi kazi yoyote, kuanzia mikono, shingo, miguu, kila kitu. Hata kuongea sasa kukakata. Basi
Na wakati huo ulikuwa unasaidiwa na nani?
Bibi na ndugu wengine ambao walikuwepo na watu wa karibu karibu ambao majirani ambao tuko nao karibu. Basi nikatoka hapo nikapelekwa mpaka Muhimbili, nikafika Muhimbili nikapigwa tena x-ray, kupiga x-ray haionyeshi kitu. Bado shingo inaonekana nzima. Tukabidi tuandikiwe kipimo cha MRI. MRI tukaja tukakipiga kipimo cha MRI 600,000. Tulipopiga kipimo cha MRI basi ikaonyesha pingili imehama, yani imetoka kwenye sehemu yake imehamia kulia, kwa hiyo imebana mfumo wa fahamu. Umeona? Basi nikabidi nipangiwe operation. Kapangiwa pale operation ikawa tuseme ni laki milioni 3 na kitu kasoro hapo hapo ambao tulikuwa tumepangiwa kwa muda huo. Tukawa tumeenda sasa, mashine pale Muhimbili ikawa mbovu. Siam, kuna mashine inaitwa Siam ni mbovu ambayo inamulika kwenye mifupa ili kuweza kufanywa mtu operation. Ikaja zikazidi siku, ikapita wiki 7, kwa hiyo sikutakiwa kufanya tena operation kwa muda huo. Ikabidi nirudishwe kwanza nyumbani nije nijisikilizie, na kwa kipindi hicho kipato pia nikopo hakuna. Kwa sababu mimi kama mimi ndo mtafutaji, mimi kama mimi ndo bibi yangu ananiangalia kwa kila kitu. Hamna mtu anasema mimi nanilipia kodi, hamna mtu kusema mtu anamtafuta bibi yangu anamlipia mtu kodi, hapana, hakuna. Najua tuliongea machache sana kwenye simu ambayo mengine nilikuwa nashindwa hata kuongea. Lakini nashukuru umekuja hapa, nimekuona, naweza nikaongea kila kitu ambacho kinatakiwa kiongee. Basi tukarudi nyumbani. Nilirudi nyumbani sina hata kidonda. Lakini kurudi godoro likawa liko hafifu. Si godoro ile ambalo nimelipata kupitia Watanzania. Umeona? Basi nikalalia godoro ile nikapata vidonda. Kupata vidonda, vidonda vikawa vinachimba huku kiunoni, matakoni huku kote mpaka kwenye mguu hapo ambao ukiunyanyua tu hapo mguu utaona kovu kubwa kuanzia kwenye goti hapo mpaka huko chini. Mguu umelika kabisa yani mpaka mfupa ukawa unaonekana. Hivyo hivyo kipindi cha mwanzo sasa tukawa tunasafisha wenyewe, naambia tu ndugu hapa nasafisha, marafiki nisafishe. Kumbe ilikuwa haitakiwi. Inabidi niite daktari aje aangalie. Lakini mpaka daktari anakuja, na sio kama sikutaka kumuita daktari, ila pesa ilikuwa hakuna.
Hakuna.
Basi kamuita daktari akaja, akaniona, nikaanzishiwa Powersafe, nikachoma na choma choma Powersafe. Vidonda vyake vilikuwa ni vikubwa mpaka daktari akasema yani siwezi kukusafishia hapa, inabidi uende hospitali. Nikamwambia nimueleze huko, nikamwambia kwa hili tatizo langu la shingo kutoka hapa kunyanyuliwa nyanyuliwa kusumbuliwa inakuwa haitakiwi, nakuwa napata tabu, bora uje kunisafishia hapa hapa na kuomba. Ikabidi nimbembeleze kweli dada wa watu, akawa anakuja ananisafishia hapa. Kila siku kana nafanya dressing, kila siku nafanya dressing, kila siku nafanya dressing. Mwisho siku na hela ambayo ya msaada nikawa napata ikaisha. Hapo ndo ikaanza changamoto. Nitafute hela ambayo hiyo hela kama nikitumiwa 10,000, 10,000 hiyo nigawe kwenye kula, 10,000 hiyo nigawe kwenye kodi, 10,000 hiyo hiyo nigawe kwenye matibabu.
Hapo unalipa kodi?
Hapana.
Ulikuwa unakaa chumba nyumba sehemu nyingine?
Ehe, nilikuwa nakaa sehemu nyingine.
Wapi?
Nilikuwa nakaa huko bondeni huko. Bagamoyo kule mjini chini kule. Umeona? Basi hivyo hivyo chakula hivi, kwa sababu nikisema nalipia kodi, kwa sababu hapa bibi sio kwake. Bibi ni wapi? Anakaa Kigamboni na vitu vyake vyote vipo Kigamboni, Dar es Salaam. Kwa hiyo kule nalipa kodi. Ye bibi kule sio kwake, hana nyumba. Umeona? Na toka nilivyoumia 2019 mwezi wa 4, bibi akabidi ahamie huku kuja kuniuguza. Lakini vitu kafungia Dar es Salaam Kigamboni. Kwa hiyo mtu huwezi kumwambia, hawezi kumwambia mwenye nyumba amwache kulipa kodi kisa ananiuguza mimi. Hapana, kile kitu hakiwezekani. Nadhani wenye nyumba mnakuwa wanajulikana walivyo. Basi kwa akawa yupo huku kuanzia kipindi hiko mpaka hivi leo. Umeona? Basi changamoto zikawa hivyo hivyo, nikipata hiyo 10,000 Nigawe kwenye chakula, nigawe kwenye kodi ya bibi, nigawe bibi akitaka kwenda hospitali, nimjue mimi kuhusu swala la nguo, nijue kila kitu kuhusu yeye na mimi kila kitu nijue kuhusu mimi. Japo nilikuwa napitia changamoto kubwa, ni kitu ambacho kinaniumiza, kina pain. Mtu anaweza akaniona na furahi, nacheka, lakini huwezi kujua katika moyo wangu na kitu gani ambacho kinaniumiza. Ila ninapata maumivu makali mno hasa ninapokuwa peke yangu. Umeona? Basi mpaka hapo tukaja nikakutana na wewe, nikakwambia, lakini hatukuweza kuongea vizuri kwa sababu tulikuwa tunaongea kwenye simu. Umeona? Na siwezi nikakwambia kila kitu kwenye simu, inakuwa kitu hakiwezekani.
Aisee, pole sana Zuberi.
Nishapoa.
Nikikuangalia mwili wako, hebu fanya vidole vya miguu unaweza kuvichezesha?
Hapana, sina nguvu ya kuweza kuvichezesha.
Kabisa kabisa.
Kabisa kabisa.
Na mikono, kwanza nikushukuru sana, umetumia bidhaa yetu, umetumia chai, umetumia mafuta, sijui kwanza nilipopata ile clip nilichanganyikiwa. Nikasema naacha kila kitu naenda kwanza kumuona.
Yeah.
Kiukweli, kwa sababu kwanza ni kitu ambacho sikutegemea kabisa kabisa. Baada ya kuvitumia vilikusaidiaje?
Nashukuru Mwenyezi Mungu. Toka nimeanza kutumia, kwanza nilikuwa mimi sio mlaji wa chakula. Nilikuwa sipendi kula na pia nilikuwa sipendagi kunywa uji katika maisha yangu. Sipendi, na nilikuwa sipendi pia kunywa chai. Nadhani kila mtu anamjua Zuberi, ukitaka kuniuzi uji, chai na ndizi. Sipendi kabisa, lakini uweze amini siku ya kwanza nikamwambia shemeji, bwana nikorogee uji ninywe. Nilivyokunywa siku ya kwanza, kwanza acha kwenye tiba, testa yake tu ikanivutia, ya nikaa napenda uji.
Uji.
Basi kila siku nakunywa asubuhi, mchana na jioni, kwa sababu mimi na chupa yangu nakaaga nayo hapo, nimeenda kuiosha. Asubuhi, mchana na jioni mimi na uji. Umeona? Na nikawa nasikia njaa.
Ukaupenda.
Na kwanza nikaupe, yani ile testa yake tu ikanipa motisha ya kuwa nakunywa kila siku. Kwa sababu mimi sio mpenzi wa uji kabisa.
Sasa utanenepa ujue.
Umeona? Nikawa nakunywa, sasa acha nikinenepa si basi. Umeona?
Sasa hutaki kunenepa kwa hali yako ulionayo unajua.
Na pale mwanzo choo kilikuwa kinatoka kigumu, umeona, mpaka hivyo ushike na mkono uvute utoe, ambao ni si kazi ambayo anaweza mtu mwingine zaidi ya kwangu mimi.
Sio rahisi.
Hamna binadamu ambaye anaweza kukufanyia hivyo au kanini. Basi sasa hivi nashukuru Mwenyezi Mungu, mafuta yale nikaa natumia, choo kinatoka kilaini, nashukuru Mwenyezi Mungu. Na hata huu mkono mmoja huu ambao unauona hapa huu wa kulia, huu ulikuwa huna nguvu. Umeona? Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu, nimeanza kutumia uji, nimeanza kutumia dawa hizo. Nashukuru Mwenyezi Mungu hata mkono naweza kuutumia vizuri kama mkono wa kushoto. Sababu mkono wa kushoto ndio ulikuwa kulia, kulia, kushoto. Huu ulikuwa huna nguvu kabisa.
Kwa hiyo ulikuwa unatumia sana huu.
Nilikuwa natumia sana mkono wa kushoto. Ndio kwa kila kitu, kwenye kula, kwenye kufanyia kila kitu, lakini sasa hivi naweza nikatumia mkono wa kulia kufanyia chochote kile.
Mungu ni mkubwa. Baada ya Watanzania na watu tofauti tofauti mbalimbali sana kukusaidia kwa kila ambacho walikusaidia nacho.
Amina.
Daktari alisemaje kuhusiana na wewe kufanyiwa upasuaji na nini kinachoendelea?
Ndo kama nilivyosema pale awali, kuna vitu vingi ambavyo tulikuwa tunashindwa kuongea au nashindwa kuviongea na nisingeweza kuviweka kwenye simu, ingekuwa ni kitu ambayo au ningekuwa ni mtu ambaye nisieleweka au nisingeeleweka vile vile. Kuhusu matibabu kama tulivyosema, kile kiasi kikachangiwa na nilitakiwa kweli nifanyiwe hayo matibabu ambayo yalikuwa yanahitajika ya operation, na ikabidi nionane na dokta nikamuelezea issue iko hivi na hivi na hivi na hivi. Lakini hapo hapo kuna matatizo ambayo yako behind na mimi, na yapo behind na matatizo yangu mimi.
Yako nyuma ya wewe tena.
Yapo nyuma ya mimi na yote ananiangalia mimi.
Wewe.
Nikaona nifanyeje? Sina budi. Kila siku mtu napigiwa simu, bwana nataka hela yangu, nataka hela yangu. Kila siku nataka hela yangu, kule bibi anadaiwa kodi, huku mimi nasumbuliwa na daktari, daktari anadai. Sikuweza kukwambia daktari, daktari alikuwa anadai 1,200,000 toka alipoanza kunihudumia mpaka imefika hivi leo. Alikuwa anadai 1,200,000 ambayo nimeweza, akabidi anisamee zile nyingine akabakisha 900,000. Ambapo nilipopata ile pesa nikabidi nimpunguzie 800,000 nimpe daktari, nikampa, nikamwambia daktari, hiyo hapo pesa yako ambayo nilikuwa nani, kwa sababu ni mtu ambaye kanisaidia sana. Hamna daktari ambaye anaweza kumwogesha mgonjwa nyumbani kwake. Hapana, ingekuwa kazi yake kuja kunisafisha vidonda na kuondoka. Lakini dada watu alivumilia, kuna kipindi cha mwaka mzima, mwaka jana sikuweza kumpa hela yoyote ile. Alikuwa anapiga tu mahesabu, ananiambia Zuberi, mimi nakudai kiasi fulani. Daktari mpaka alikuwa anakuja na Pampers moja moja kwa ajili yangu kunivalisha. Mimi sina hela kununua hata Pampers au kununua syringe. Sina. Daktari anakutoka anachukua hospitalini kwake, mpaka dada watu akataka kufukuzwa kazi. Kisa mimi.
Sababu ananihudumia for free. Afu sasa kule nachukua vitu hospitalini, afu kule mahesabu hayaendi.
Mhm.
Umeona? Basi nikabidi nimpunguzie pesa. Pesa pia ikapungua hapo hapo. Nikatoka hapo napigiwa simu Dar es Salaam. Bwana, kama vipi mwambie bibi yako aje kutoa vyombo vyake. Sasa mimi akishatoa kule vyombo vyake mimi nitapeleka wapi? Nitaviweka wapi? Tuviuze haiwezekani. Bibi ana vyombo vingi. Umeona? Mwenye nyumba kule ananipigia mimi simu kwa sababu mimi sasa ndo mtafutaji. Bibi ana hela wapi ya kutafuta?
Unatafutaje na umelala hapa ndani?
Ndo hapo toka nilipoumia nipo ndani, siwezi kutafuta tena. Lakini bibi wale pale mwanzo walikuwa wananitegemea mimi. Kwa sababu mimi ndo mtafutaji. Natafuta nipate niweze kulipa kodi, nitafute nipate aweze kula, nitafute nipate aweze kufanya mambo yake mengine. Umeona? Nikabidi sasa hapo hapo nipige tena mahesabu. Hela hiyo hiyo ya mtu mmoja tena nibidi nitoe hela ya kodi ya mwaka mzima ambao mwaka 2019 nilipe, ya 2020 nilipe, kwa sababu bibi wote mwaka huu alikuwepo huku ananiuguza mimi. Na pale anakolipa ashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu wanalipia kiundugu ndugu, analipa 20,000 kwa mwezi. Kwa piga mahesabu 20,000 20 ndani ya miaka miwili. Piga 20,000 20 mpaka mwezi huu hapa mwaka huu tuseme kuanzia ni shilingi ngapi au gharama yake ni shilingi ngapi?
Kwa hiyo ukaweza kuilipa kodi.
Ukipiga mahesabu tu ni 700,000 na kitu. 700,000 sio na 700,000 tu na 40.
Mm.
Umeona, ikabidi nilipie ya mwaka juzi 2019, ikabidi nilipie ya mwaka 2020, nilipie na mwaka huu ili Bi Zuberi aweze kuendelea kupata nini? Kupata kile chumba chake na hifadhi vitu vyake. Kwenye pesa hiyo hiyo ambayo nimechangiwa, sikuweza kusema kwa sababu najua nisinge eleweka. Hata mimi binadamu nahofia pia na nina hofu pia. Umeona, lakini kuna matatizo mtu ambaye anakopo behind na mimi, na kuna vitu ambavyo vinanitegemea vile vile.
Sasa kwa hiyo operation hakufanyia.
Sikubidi, sikuweza tena kufanya operation, umeona? Nikabidi sasa da.
Sikiliza nikwambie.
Umeona?
Kwa hiyo daktari wako
Daktari nikabidi nimueleze kwa kipindi kile ambacho nilikuwa nimepata kabla sijaanza kunisumbua huyu daktari wa huku ambaye alikuwa anadai na kule mtu ambaye anananilio. Nikabidi nimwambie kwanza kipindi cha awali, bwana hela imepatikana, je kuhusu nanilio operation inakuaje? Akanambia Zuberi, hapo cha kukusaidia kwa sasa hivi ukija ukafanya operation hiyo ndio kwa ni swala jingine. Umeona? Kwa kukuangalia, kaja akaniangalia na akaniambia wewe kwa sasa hivi hatua uliofikia kuna mashine ambazo unabidi upate ili uweze kuwa sawa. Kwa sababu hiyo pingili yako hapo sehemu ambayo ilokaa inarudi taratibu kwa bed rest, ambako kipindi ambacho umelala kitandani muda mrefu hiyo pingili inakuwa imejiunga. Na pingili ikijiunga kuna aidha mawili, ijiunge vizuri au ijiunge vibaya.
au ikae upande. Mm.
Lakini kwa bahati nzuri Mwenyezi Mungu asaidia pingili yangu imerudi kukaa vizuri, japo imebana mfumo wa fahamu, bado haijarudi vizuri. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinarudishwa kwa mazoezi na mashine ambayo inaweza kushtua mifupa.
Mashine gani?
Kuna mashine ambayo unakanyaga kwenye miguu inaitwa.
Sasa unaikanyagaje umelala hapa chini?
Sasa hapo ndo nikawa nimeshauriwa kwamba hiyo mashine ukiipata unaweza kuweka hata mikono katika hiyo mashine.
Na ikakusaidia?
Ikasaidia kwa sababu kazi inayofanya au unaweza ukaikalia, ukaeshwa, ukakalishwa, ukakaa ikafanya kazi. Ni mashine ya umeme, na pia sitakiwi kulalia godoro la hivi. Yaani godoro natakiwa kulalia hivi, lakini sitakiwi kulala hivi.
Chale.
Yaani kulalia godoro kama hivi kavu kavu, inabidi nipate godoro la nini? La upepo.
Ile la kujaza upepo na umeme.
Ehe, la kujaza upepo la umeme, muda wote ambao linatumia umeme.
Kwa sababu ya kupata vidonda, ya kuepusha vidonda.
Umeona? Ehe, ya kwa sababu nikilalia hapa godoro kama hivi, nikilalia hivi pakavu pakavu hivi, kuna bakteria ambao wanajitengeneza kila siku. Kwa hata hapa nitatibia hivi vidonda, vitapona, vitarudi vidonda vingine na vitakuja vidonda kila siku.
Na hivyo hizo mashine, godoro na kiasi gani pia umebakiza kwenye amount ambayo ulichangia?
Hapo kuna kiasi ambacho kuna bidi ilibidi nikitoe, kwa sababu kwa huko kibongo bongo hiyo mashine ambayo nakwambia kuwekea mikono au kuwekea miguu ya kukanyaga ni 1,000,000 na laki mbili na laki ngapi? Na 500,000. Alienda kuulizia huyu Kariakoo, nilimtuma ni 1,500,000. Lakini kwa kule nje kuna mwalimu wetu ambaye wa mambo ya sarakasi, lakini wao washa staff, wapo Marekani ambao wanafanya kazi huko nini. Kwa kule kwa bei ya kule ni 1,000,000 tu. Umeona? Na kuna wao kila kitu.
Kuisafirisha, ushuru nini? Ndio hiyo milioni 1.
Yani kila kitu wao wanafanya huko.
Na hiyo godoro?
Na hilo godoro ni 350,000, 350,000, lakini hilo linanunuliwa hapa hapa Tanzania.
Kwa hiyo jumla kuna milioni 1, alafu kuna 300,000.
Kuna 300,000.
Kwa hiyo ni kwenye milioni 1 na 100,000.
Ehe, na kina kitu. Na hapo hapo natakiwa Nipate kuna naniliu ile ya choo, kwa sababu mimi sasa hivi kuna kuendea, nashukuru Mwenyezi Mungu, hisia za ndani zinaanza kurudi.
Ulianza kuvipata lini?
Hiyo hisia za ndani nilianza kupata unaona mwaka huu mwanzoni mwanzoni, na kumbe ilikuwa kilichokuwa kinanibana ni choo kuwa kigumu.
Kigumu.
Kwa hiyo nilivyoanza kula mafuta choo kianza kivokuwa kilaini, nikajua kumbe naweza kufanya kitu fulani, au nikiwa na haja najisikia kabisa nina haja, nataka nifanye kitu fulani. Kwa mbali, japo sina ile sensation kubwa, lakini kwa mbali najisikia kabisa nataka nifanye kitu fulani. Umeona? Lakini dada, ninakushukuru na washukuru wa Tanzania na washukuru na wasio wa Tanzania wote ambao waliweza kunisaidia, lakini nilishindwa kuongea au nilishindwa kusema mambo mengine katika simu kwa sababu na nyinyi binadamu na mimi binadamu. Umeona? Kuna matatizo mengine ambayo siwezi kuyasema, lakini hapa nashukuru umekuja, nimeweza kusema na nilishukuru hata ulivyoniambia unakuja. Nikasema basi nitaweka kila kitu wazi na nitamwambia. Mimi hapo unavyoniona, mimi ndo baba, mimi ndo mama, mimi ndo kila kitu kwa bibi yangu. Bibi hamna mtu anayemwangalia.
Na yule anti anayekuja kusaidia yuko?
Anti anayekuja kunisaidia, mimi sio ndugu yangu yule. Kajitolea tu, ni mtu baki kabisa, ana ndugu kabisa na sisi. Ni mtu tu ambaye tulishazoeana, huyo anafanya kazi Tigo Pesa pale, ambaye akashanizoea, anaendaga pale anatoa hela, anafanya hivi, nafanya hivi. Yeye anaga mtoto, hakubahatika kupata mtoto.
Kwa ulivyopata
Yeye ananijua.
maumivu
Alivyoona mimi nitoka nimepata matatizo, ndo at least baadaye kuja kujua kama mimi bibi hawezi kunihudumia vizuri, kwa sababu bibi kashazeeka. Akitembea mara anguke, mara akifanya hivi, si unajua mtu mzima. Mimi kaa inaniuma. Nikaja nikaongea na yule anti yangu, nikamwambia bwana, mimi hivi na hivi unaweza kunisaidia. Kweli akaa ni mtu ambaye nikitaka kuchoma sindano, mimi huwezi amini Da Flora, mimi mpaka inafika hatua nilikuwa najichoma sindano mwenyewe, natafuta mshipa mwenyewe, najichoma mwenyewe kwenye mishipa ya.
kwenye mikono?
Umeona mpaka na maalama.
Oh.
Umeona hizi sindano? Hizi zote sindano. Na sindano kote huko. Ilifikia hatua nijichome sindano mwenyewe kutokana na pesa sina ya kunini? Ya kuweza kumuita daktari achome nini? Achome sindano.
Pole sana Zuberi, pole sana, na hii ni mitihani. Nyie kwa dini yenu mnasema kuugua ni nini? Ni ibada, sio?
Ni ibada
Ni ibada. Kwa hiyo hapo umefanya ibada ya watu wengi, yawezekana na mimi pia mmenifanyia ibada. Kwa sababu umefanya ya kwako na ya mamako kwaliko na ya mtu mwingine na mtu mwingine na mwingine tena. Kwa hiyo wewe usikufuru. Yaani cha kufanya hapa ni kuendelea tu kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo sasa hivi unachokihitaji wewe ni 1,400,000 au 1,500,000 ili uweze kupata hivyo vifaa. Lakini pia siwezi kukulaumu sana kwamba tulikuchangia hela tukidhani kwamba unafanyia operation, lakini ikawa ndivyo sivyo, ni kutokana na vile ambavyo vilikuwa mbele yako. Lakini pia daktari alipokuambia huwezi kufanyia operation sasa hivi kwa sababu pingili yako inaonekana imeshakomaa na imeunga, na akakwambia imeunga vizuri. Kwa mimi ninachokushauri, wakati tunaendelea kutafuta hii 1,400,000 kwa ajili yako uweze kufanyiwa au uweze kupata hivyo vifaa, naomba uendelee sana kunywa hii chai, endelea sana kutumia mafuta ili usirudi tena kule ambako ulikuwa unakosa haja kubwa, usirudi tena mifupa yako kurudi kama mkono tayari umeanza kushika, usirudi tena mkono ganzi ikarudi, kwa sababu hii chai inasaidia watu wengi sana, na sio wewe tu.
kubwa. Sana.
Yawezekana kuna watu wanakutizama na wanakufahamu tayari na walishakuchangia tangia awali. Una lipi la kuambia?
Mi napenda kuambia kama, kwa sababu kitu usichokitumia katu huwezi kujua nini kinaweza kukutibia katika hiko kitu ambacho, kwa sababu kitu mtu akikiona kitu anaweza akakidharau. Anaweza kaona bwana huu uji tu, mbona watu tunakunywa uji kila siku? Umeona? Akaambiwa kwa sababu dawa hizi zimekuwa ni nyingi mitaani, mitaani zimekuwa ni nyingi. Kwa mtu anaweza kashatumia.
Na umeshatumia nyingi.
Na mimi nishatumia nyingi, shamba choma hiki, fanya hiki, fanya hiki, sijui chuma kitu fulani, fanya kitu fulani, lakini ni bado. Lakini still ukija ukatumia kitu ukaona kina manufaa. Mimi sio mtoto mdogo mpaka nikasema bwana kilikuwa hivi, kilikuwa hivi, kilikuwa hivi. Hapana. Naongea kitu ambacho nimekiona na mwili wa kwangu mimi. Umeona? Ni kitu ambacho kimenisaidia sana. Kama nilikuwa siwezi kupata choo kikubwa, kama nilikuwa siwezi kunyanyua mkono wangu kufanya mambo mengine, kama nilikuwa siwezi kupata njaa au kufanya nishindwe kula, lakini sasa hivi nakula. Yaani nakula sana. Hapo yenyewe kuna bakuli hapo nimetoka kula supu sasa hivi. Umeona? Na hapo nishakula tena, nataka nile chips, nataka tena nile nini. Yaani bado na vitu lundo, lakini mimi nilikuwa sipendi kula. Kwa siku nakula mlo Mmoja na tumbo langu limefunga. Miguu ilikuwa haichezi, lakini ukigusa hapo miguu sasa hivi imeanza kucheza. Umeona? Kwa sababu ya kupata nimeweza kutembea kulikava mapema.
Kwa hiyo tukipata hizo mashine utaweza kurecover mapema.
Na hasa sasa hivi hapa kinachohitajika kwanza inabidi nianze kukipata, nianze kupata hilo godoro. Yaani haraka sana lipate hilo godoro.
Godoro liko hapa Tanzania.
Yapo hapa Tanzania kuna huyu hapo nilimwagiza napajua kwa kulipata, kuna sehemu tulipata kwa bei rahisi. Kwa sababu kuna mtu pale, kwa sababu mimi nimeuma muda mrefu, kwa kuna watu ambao nawajua vitu napataga kwa bei rahisi, hata madawa nini yote nanunua kwa bei ya jumla.
Basi tangu nimeanza kuweka namba yako ya simu ulichangiwa shilingi ngapi?
Toka umeweka namba yangu ya simu inafika 30,000. Kuna mtu alitumaga 20,000 nakumbuka, kuna wengine ambao wanatuma 1000 moja, kuna wengine wanatuma 500 na kuna wengine wanatuma jana 1000 moja mbili ka 2,000, naona imefika kama 30,000 hivi.
Unakumbuka nilikuchangia milioni 3. Unaona hiyo 200, 500, 1000, 10,000, ndivyo nilivyokuwa nazikusanya mpaka zikafika milioni ngapi? Milioni 3.
Milioni 3.
Nimeweka namba yako ya simu, angalia umechangia shilingi 30,000 tu.
Yeah.
Kwa hiyo ni nguvu kubwa sana tunayoitumia ili tuweze kupata hela kwa ajili ya kuwahudumia.
Nitumia
Lakini unakuta mwisho wa siku na kuhudumia hivi, halafu nikimaliza ukanyanyuka, ukaweza sijui kufanya nini, ukafika mwisho unakuja kusema mwizi huyu.
sana. Na kwa sema mwizi. Hilo ni swala ambalo sio sasa hivi ambalo unaliongea sasa hivi. Kuna maswali ambayo yanakujaga behind. Kama hivi nyinyi au hivi unanisaidia mimi. Kuna watu wengine wana taswira ya tofauti. Kuna ile hivi unahisi anakupa hela yote? Au hivi unahisi yani mnakuwa mnaonekana kama watu ambaye kuna vitu ambavyo au kuna hela ambayo mnachukua percent mnawapa nyinyi sisi mnachotangaza.
Tofauti na tunayotangaza.
Lakini angalia mimi kwa vitu ambavyo nimekupigia hapa na nilivyoweza kuvilipia, inaweza ikazidi hata kama hela ambayo umeweza kunipatia. Na mara nyingi na kuona mimi hapa mara nyingi ambayo naona unatoa hela mfukoni unaweza kununua kitu fulani, unatoa hela mfukoni kumhudumia mgonjwa. Sio hela ambayo watu wanaweza kuchangia, basi sio hela ambayo ikaweza kutimiza katika haja ya mgonjwa. Umeona?
Wala usijali Zuberi. Yaani adhiifu tupo. Wapo watu wengi sana ambao wanatuamini, na hao wanaotuamini ndio wanaotuchangia hizo hela ndogo ndogo mpaka zinafika. Mimi nasema hivi, sitokuacha. Mimi nitakusanya tena mwenyewe, nitaitafuta hiyo 1,400,000 mpaka nihakikishe nimeipata, nikukabidhi. Nikianza kupata ya godoro, nitakusanya ya godoro, ikipatikana ya godoro nitakabidhi. Nunua godoro kama ambavyo tulinunua ile. Ikipatikana nyingine hivyo. Umesema ile uliobakiza sasa, kwa sababu hapa bado naona unahitaji chakula, unahitaji nini, unahitaji gozi, unahitaji vitu vya kukusafisha, ile endelea nayo. Alafu mimi nitaanza sasa hivi kukutafutia hiyo 1,400,000 ili uweze kupata hivyo vitu ambavyo unavihitaji.
Sawa.
Na daktari kama amekuhakikishia vitakusaidia, basi tuamini kwamba vitakusaidia. Plus chai, plus majani, plus uji, plus hivi vingine, si unaona kule unavyo vya kufanyia mazoezi.
Chaji plus majani.
Kwa hiyo ninaamini utasimama siku moja na utashuhudia.
Yeah. Amina.
Mtazamaji wetu wa makala yetu ya Nitetee Sauti ya Mnyonge, ambaye unatufuatilia tangu tumemfahamu huyu kijana mpaka leo nimeweza kusafiri kuja kumuona. Ninaomba tuanze moja. Tuanze kumtafutia hiyo shilingi 1,400,000 aweze kupata mashine aliyoandikiwa pamoja na godoro la upepo, kwa sababu tayari alikuwa na madeni mengi, alikuwa na shida ya kodi ya nyumba, alikuwa na shida ya godoro, alikuwa na shida ya vitu vingine, ambayo baada ya daktari kumwambia kwamba huwezi kufanyiwa operation kwa sababu pingili zako zimekomaa, akaona amalize lile tatizo aweze kupata furaha. Kwa hiyo ninaamini kuna watu, tuna marafiki wengi sana wako Oman, tuna marafiki wengi sana wako Marekani, tuna marafiki lundo wako Tanzania, tuna marafiki ambao ni wa Tanzania, wa Nigeria, wa Ghana, wa Waarabu. Naamini tukishikana kwa pamoja, siku tatu tutakuwa tumemaliza kukusanya shilingi 1,400,000 ili tuweze kumkabidhi Zuberi aweze kuendelea na matibabu yake. Nawashukuru sana kwa maombi yenu, kwa dua zenu, nimeweza kufika Dar es Salaam na hapa nimeanzia kwa Zuberi huyu, nikitoka kwa huyu nitakwenda kumuona Zuberi Omari ambaye yeye pia amelala kitandani kama huyu na nilimsaidia sana, alipata zaidi ya milioni 10, lakini sijawahi kumuona. Ninaamini nitakwenda kumuona. Asante sana, ulikuwa nami Flora Lauwo nikiwa na Seba, lakini kuna baadhi ya majirani zake ambao tunaweza tukapata mawili matatu kutoka kwao. Shukrani nyingi, Mwenyezi Mungu awabariki.
Nifo Miracle Uji ni uji wa maajabu, kwani unaleta hamu ya kula, unasaidia ukuaji wa akili. Uji huu ni mzuri kwa watoto, wagonjwa, wajawazito, wazee na kila rika, pia kwa wale wanaopenda kuongezeka mwili. Ukitaka kuuza na kununua, tupigie kwa simu namba 0759 66 55 55 au 0677 55 55 50. Instagram tunapatikana kwa jina la Flora_Nitetee au nifobeauty.p na YouTube kwa jina la Nitetee TV. Unapatikana kwenye maduka yote ya dawa na vipodozi, pia kwa mawakala wetu ambao wapo kwenye mitandao yetu ya kijamii. Huu ni uji unaotengenezwa kwa mchanganyiko wa matunda, magome ya miti na mboga mboga. Unatengenezwa na kusambazwa na Nifo Products. Tunaambiwa tupende vya kwetu.
Mtazamaji, tumemaliza kuongea na Zuberi. Umemsikia ambavyo jinsi anapata maumivu, lakini ambavyo anahitaji msaada kutoka kwetu. Lakini nimefurahi sana kumkuta kijana huyu ambaye alikuwa anamhudumia, nimemkuta na mchua na yeye amekuwa akimsaidia kwa karibu kabisa. Atatuambia ni changamoto gani Zuberi anazipitia ambazo anashindwa kukabiliana nazo. Hebu tuambie majina yako na ni changamoto gani ambazo mnakabiliana nazo hapa.
Sasa tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu. Mimi naitwa Alidi Saidi, mkazi wa Bagamoyo. Zuberi ni rafiki yetu tangia muda ambaye yupo mzima mpaka hapa alipopata maumivu. Changamoto nyingi ambazo zinatukuta yeye mwenyewe pia mtu mwingine hawezi kuzifanya, kama kumsafisha, kumbadilisha pempasi, kumchua. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu mpaka pale alipofikia. Na nyinyi tunawashukuru sana mpaka kufika hapa. Tunaombea Mwenyezi Mungu mtushike, msituache mpaka ndugu yetu apate nafuu na kusimama na kutembea.
Na alipoanza kutumia bidhaa tuliyomtumia, uliona nini kilichobadilika kwenye mwili wake?
Kubadilika katika mwili wake, mkono ulikuwa mkono wa kulia hufanyi kazi, lakini leo hii unafanya kazi. Hata nikifika, bwana rafiki yangu Zube vipi, na tano ya nguvu ananipa, naambia mwanangu uji, na mwanangu uji huo ndio unafanya kazi.
Nimeona na kunichua, mimi kanichua.
Akasema kweli huo uji huo unafanya kazi. Kaambia haina shida, Mwenyezi Mungu atabariki, utakuwa kama sisi mwanzo ulivyokuwepo. Na sisi tunaomba Watanzania tuendelee kupambana, na mimi pia nikiwemo katika upambanaji, ili mwenzetu awe vizuri na asimame.
Okay.
Kwa sababu hata mimi pia roho inaniuma sana nikifika pale nikimkuta vile, na kusema kweli namliwaza nikifika, bwana, yote dunia hii ipo siku tu Mwenyezi Mungu atabariki, utanyanyuka. Endapo ulizaliwa ni mzima, ipo siku mitihani tu ya dunia hii. Akasema da, kweli mwanangu, haina shida, na sisi tunajitahidi bwana. Akakosa sijui pempasi, tukipata 2000 3000 naenda bwana, naamua kula matunda leo, haina shida bwana, ipata 2000 3000 tunamliwaza.
Mlikuwa mnafanya mazoezi pamoja? Okay.
Ndio
Da, pole sana. Na wale wanaotutizama unawaambia nini kuhusiana na godoro, mashine?
sisi tunaombea Mwenyezi Mungu mtujalie tupate hivyo vitu, mtuchangie kiubavu ubavu, tupambane ili ndugu zetu na ndugu yetu awe sehemu salama, apate hivyo vitu na apate sehemu anyanyuke. Tunawashukuru sana na tutawashukuru endapo nyinyi mtapotusaidia, na Mwenyezi Mungu atawabariki na atazidishia.
Basi shukrani mtazamaji, hapa tuko Bagamoyo na sasa tunaanza safari ya kwenda mjini Dar es Salaam, na inshallah Mwenyezi Mungu akijalia tutaweza kuonana pia na Zuberi Omari ambaye yeye tulianza kumsaidia akiwa Arusha na sasa hivi yuko hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo ninawashukuru wote, lakini naomba tuungane kupata hiyo 1,400,000 ili Zuberi aweze kupata vitendea kazi ambavyo daktari wake amemwambia vitamsaidia. Shukrani nyingi Seba Junior pamoja na dereva wetu Mustafa. Hatuna la ziada, naomba endelee kutuombea dua na baraka nyingi. Mtazamaji, wakati tumekaa hapa amekuja huyu dada Zuberi. Mara nyingi amekuwa akiniambia nina mamangu wa hiari, mara nyingine ananiogesha, ananivalisha diapers, anakuja ananiondolea mkojo nikiwa nimeshajisaidia. Kwa hiyo mara ghafla akapita hapa, tumesimama nje, akaingia ndani. Maskini Zuberi akaanza kuniita kwa nguvu, kwenda nikamkuta anamuondolea haja ndogo, na tena anafanya kwa mikono yake bila hata kuvaa gloves. Dada, hebu tuambie majina yako.
Naitwa Farida Saidi Msigwa.
Farida, we ni nani kwa Zuberi?
Mimi ni shangazi yake, pia ni kama mama yake.
Wa hiari.
Yeah.
Sinaishiwa maneno ambayo naweza nikakwambia, lakini ninaomba tu nikwambie Mwenyezi Mungu akubariki.
Amina.
Ni changamoto gani unakutana nazo kwenye kumhudumia Zuberi?
Changamoto ni nyingi, kama sometime anakuwa labda mkojo umejaa, mi nimechelewa, nipo zangu kule dukani kwa sababu nina biashara kule, najishughulisha na biashara ndogo ndogo pale dukani. Kwa muda mwingine nakuwa nimechelewa, naweza nikaja nikakuta mkojo umejaa. Kwa hiyo nakuwa ule mfuko umejaa kupitiliza kiasi. Sasa ukijaa kupitiliza kiasi, yeye mwenyewe vile vile anakuwa anaumia katika kibofu kwamba unarudi tena. Kwa hiyo unamuaffect kwenye kibofu, kinakuwa kinauma. Umeona anatokewa na hali fulani ya ubaridi hivi kama kutetemeka. Kwa maana ndo kama hivyo nikija namtoa, naenda namwaga tayari.
Na ameniambia ametumia hela zako nyingi sana, unamdai. Na amelala pale kitandani. Una matumaini gani ya kupata hizo hela zako unazomdai?
Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo mwenye kujua. Siwe sijabarikiwa.
Wewe una watoto wangapi dada? Amekuwa akikuita mama. Naomba nikuombee tu kwa Mungu akubariki sana. Unachokifanya sio kila mwanamke anaweza kufanya.
Amina.
Mwenyezi Mungu akubariki sana. Zuberi alikuwa anasema alikuwa analala njaa, anashinda njaa, wakati mwingine unamletea kitu cha kula, na hali hiyo imekuwa ikiendelea siku baada ya siku mpaka hapa hapo tulipokuja kumchangia na watu kumuona wakamchangia, angalau akawa anapata kitu cha kula.
Ndio.
Wewe kama mamake wa hiari unawaambia nini wale ambao walimsaidia Zuberi?
Nawashukuru sana na nasema asante sana. Mwenyezi Mungu awajalie wazidi kuwa na moyo huo.
Pole mami, pole sana. Wewe umeolewa?
Nimeolewa lakini nimeshaachika.
Pole sana. Naomba usichoke kumsaidia Zuberi. Huwezi kujua Mungu amepanga nini kwa huyu kijana ambaye unamsaidia. Naomba usichoke kumsaidia. Yawezekana kuna watu wanakuangalia vibaya, kuna watu wanakusema vibaya, kuna watu wanakufikiria vibaya, lakini wewe usirudi nyuma. Kila unachokifanya unakijua na unafanya kwa sababu ya moyo wako na sio wewe.
Ndio.
Yaani naomba tu Mungu akubariki sana. Naomba tu kesho ukanunue box la gloves. Wakati unakuja kufanya ile kazi pale ya kutoa ule mkojo, wewe unavaa gloves kwa sababu kuna bakteria ambao ukipata wewe ukaugua, hautaweza kumsaidia tena Zuberi vizuri.
Ndio.
Tumeelewana mami? Najua unafanya kwa upendo kabisa, lakini ni vizuri ukavaa gloves.
Sawa. Sawa.
Sawa, umeniambia unaitwa nani?
Sawa. Farida Saidi Msigwa.
Farida, umefunga?
Ya, nimefunga.
Unamwombea Zuberi?
Namwombea.
Nakushukuru sana dada.
Asante.
Umetuambia unajua kuimba, sio? Kwa sababu kinacho ambacho kifanyi kazi ni kuanzia kiunoni kushuka chini, lakini kichwa, mikono inafanya kazi.
Yes.
Haya, tupe kasingo hapo.
Umenifunza baya na zuri, kipi misijasikiaga, ukanipa kalamu shavuni uweze kunisaidiaga, zile teteme teteme utaki kuzisikiaga, nipambane niweze kukusaidia mama, yalonikutae na hiyo mangoma lo mamae, na hiyo na ngoma, binadamu sio mama. Mtoto mtoto, mi bado kwako mtoto, nilojifunza na kuwa nimejifunza, nimekuja kwako mama o mame, mama o mame, mwanao nimekuwa najionea mama o mame, mama o mame, yale ya dunia ulionambia nimejifunza kuna baya na zuri, kuna masika na vuli.
Hey, imetosha. Imetosha, tusiye tukakumalizia sauti yako.
Charm and Glow, bidhaa mpya iliyotengenezwa na madaktari bingwa kwa ajili ya uso. Sasa inapatikana katika maduka yote ya vipodozi nchi nzima.
Kwa mawasiliano zaidi piga simu nambari 0759665555 au 0677555550.
Flora Lauwo, nguzo muhimu ya urembo na utanashati Afrika Mashariki, amekuwa msaada mkubwa kwa warembo, hasa kupitia vipindi vyake vya television vya Flora Show na Flora Skit, na pia kupitia mashindano ya Miss Lexon. Nje ya urembo, amekuwa mtetezi wa wanyonge na amesaidia wengi kupitia kipindi cha Nitetee Sauti ya Mnyonge chini ya Nitetee Foundation. Kwa muda mrefu amekuwa mfano na wengi, hasa mabinti, wanatamani kufuata nyendo zake, na hii ndiyo sababu ameamua kufungua chuo cha urembo, lengo likiwa ni kuwagawia watu hasa mabinti ujuzi juu ya fani hii ya urembo na utanashati ili waweze kujimudu na kujikwamua kimaisha. Kupata ushauri kwake huwa ni kitu cha bure. Fika.
Chuoni, mtaa wa Uhuru, mkabala na Deluxe Hotel, au piga simu namba 0759665555.